Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu Waislam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma zishuke juu ya bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa mimi kwa niaba ya wenzangu niliokuja nao tunatoa shukurani zetu za dhati kwa ndugu yetu Sheikh Abdul Aziz ambaye kwa mapenzi yake amependa kutushirikisha katika kheri hii kubwa, na tunamshukuru As-Sayyid Ahmad Alwi Al-Badawi ambaye ametoa nafasi yake kutupa sisi ili tuweze kupata ndugu wapya. Tunakushukuru Sheikh Abdul Aziz kwa kutukusanyia kongamano hili, na tunamshukuru Sharifu kwa kutupa nafasi ya sisi wageni kutengeneza ndugu wapya. Ndugu wapya wanayo faida hapa ulimwenguni. Kama utatembea mahala sasa una kiu, na akikuona una kiu anasema huyu ni yule mgeni aliyekuwepo katika hadhara ya Sheikh Abdul Aziz, atakupa maji. Ndugu wapya wana faida akhira kwa wao kuwa wanayo kila mmoja nafasi ya kuombea. Sasa hii kwetu sisi ni fursa muhimu sana, tuna haki ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, istakthiru min al-ikhwan fa inna likulli mu'minin shafa'a yawma al-qiyamah, jifanyieni ndugu wengi, kila mmoja ajitahidi atumie karama zake, ikiwezekana ilmu yake, ikiwezekana mali yake, aitumie katika kujikusanyia ndugu, kwa sababu hawa ndugu kila mmoja utakayemkusanya hapa ulimwenguni atakuwa na nafasi ya kuombea siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunakushukuru sana Sheikh Abdul Aziz kwa kutukusanyia jamii hii, na tunakushukuru sana As-Sayyid kwa kutupa nafasi na uwanja wa sisi wageni kujitengenezea ndugu. Mwenyezi Mungu awalipe kila kheri. Kulikuwa na kipindi mimi binafsi nilikuwa nina hofu juu ya kwamba akida yetu itabaki, na ni hofu liqillati thiqa au liqillati tatallu'i ila ma fi yadi llah au ala ma fi yadi llah. Mbona wasiokuwa wana tarika wetu, wasiokuwa watu wa madhehebu yetu, mbona wana nguvu namna hii? Wana nguvu ya lisan, wana nguvu ya mali, tutabaki? Lakini kwa kazi kama hii inayofanywa ni Sheikh Abdul Aziz na wenzake hapa wa Shamsia, wa Zaharau, waliotoka Bagamoyo, sasa inanibainikia kwamba nguvu zile ambazo nilikuwa ninaziogopa, kasarabin biqi'atin Yahsabuhu dhamanu maa hatta idha jaahu lam yajidhu shay'a. Kwa nguvu hii ambayo inafanyika ya ilmu, Dodoma tu peke yake ingetosha kuwa dhamana ya tarika yetu kuendelea kuwepo kupitikia misikiti na madrasa. Maimamu waliopo ni maimamu walio na uwezo wa kuilinda tarika yetu. Walimu wa madrasa kwa kule walikotoka, wametoka mahala ambapo wanao uwezo wa kuilinda tarika yetu na madhehebu yetu. Wala sasa hivi siogopi tena kuzeeka, muda wa kuwa wako hawa. Hawa ndio watoto wetu, na atokee mtu atuletee mfano wao kama anao uwezo. Hana. Wasitrullahi masbulun alaina wa ainullahi nadhiratun ilaina, sitara ya Mwenyezi Mungu iko juu yetu na jicho la Mwenyezi Mungu linatuangalia. Ahlu sunnati wal jamaa, ahlu tariqa, wa an law istaqamu ala tariqa la asqainahum ma'an ghadaqa. Tuifanyeni kazi hii na kwa baraka ya ikhlasi zetu. Asante sana. Bihaulillahi la yuqdar alaina, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu hatushindwi. Wenzetu tamassaku bil asbab wa nahnu tamassakna bimusabbibil asbab wa huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatamassaku bimusabbibil asbab tanjahu. Kwa hakika ulimwengu kama alivyosema Sheikh Simba, zogo limekuwa kubwa sana, na alafu wamefundishwa uwezo wa kusema, na kama tunavyofahamu kwamba inna fil bayani la sihru, mtu sio awe mchawi kwa vile vikoba na nini, haa, ule ni uchawi. Lakini kuna na uchawi mwingine ambao unaweza ukawaroga watu na ukawapata. Kwanza mali, pili ufasaha. Inna fil bayani la sihrun. Alfulusu hiya almalu liman arada, hiya silahu liman arada qitala, wa hiya alfasahatu liman arada maqala. Wakiitumia silaha hiyo ya mali na fasaha walioipewa ni Mwenyezi Mungu, wakaacha kuielekeza kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaielekeza kwenye kutaka shuhura, wakaielekeza katika kutaka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu biafwahihim, wallahu mutimmu nurihi walau karahal mushrikuna. Ndugu zangu Waislamu, wakati umekwenda ni mrefu, lakini Sharifu na sisi tuliokomaa komaa tusiogope tena kuzeeka. Wako watu watakaoilinda Ahlus Sunnati wal Jamaa. Asante sana Sharifu, asante sana Sharifu. Wale waliotajwa tu hapa ni ustadhi wetu hapa Dodoma. Ni nguvu gani itapatikana? Mimi naomba kitu kimoja, nipate kufurahi tu, sitaki kuwasumbua. Kila aliyetajwa kusimamishwa ni bwana huyu, hebu na asimame.
Kila aliyesimama kwa wakati ule asimame, mimi siwajui majina yenu. Kila aliyetajwa kwa namna aliyotajwa asimame. Hawa junudullahi fi Dodoma, hawa ndio askari wa Mwenyezi Mungu hapa Dodoma. Kaeni askari wangu. Kwa hakika madarisi zote zilizopo hapa, fanyeni kazi na mna bahati nzuri, kwa sababu mko katika kipindi ambacho ilmu inahitajika. Kule nyuma nyuma kabisa kule kulikuwa kunahitajika ibada na uchamungu tu ulikuwa unatosha. Sasa hivi inahitajika ilmu, inahitajika ibada na ilmu, kwa sababu wenye ilmu ni wachache. Na hivyo ndivyo alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zitakuja zama. Aliwaambia masahaba, nyinyi mko katika zama ambazo makhatibu ni wachache na wenye ilmu ni wengi na wenye kuihitajia ilmu ni wachache, kwa sababu nyote mmesikiliza kwangu mimi, mnafahamu hakuna anayehitaji kumhutubia mwenzake wala hayuko anayehitaji kuhutubiwa. Katika kipindi hiki nyinyi kumwabudu Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kuhangaika na ilmu. Lakini zitakuja zama wenye kutoa hutuba watakuwa wengi sana, wahubiri hajui hata namna ya udhu unachanguka vipi, hata zile rashash za baul kule hajui kabisa kama zina madhara, lakini anatengeneza kongamano kubwa, anawafahamisha watu maneno. Mpe. Utafika wakati makhatibu ni wengi na wahitaji wa ilmu watakuwa wengi na wenye kuitoa ni wachache. Kipindi hicho kutafuta ilmu ni bora kuliko kuhangaika na ibada. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Abdul Aziz, wewe na wenzako ni munasibu sana katika kipindi hiki, nashrul ilm wa ma'rifati din wal ulumi shar'iyya. Na alhamdulillah kwa sasa hivi si safina tu, Safinatun Naja ilituokoa wakati fulani na itaendelea kutuokoa, isipokuwa haitoshi kwa sasa hivi. Wewe unasimama unatoa hutuba, wenzako wanatia irabu tu, ndicho kinachowashughulisha. Lakini kwa bahati nzuri sasa tunao watu wanatoa waadhi na hizo irabu akiulizwa anazisoma, anaitoa irabu. Jaa Zaidun, si ndio maana jaa fi'lu madhin mabniyun ala al-fath. Sasa kwani ndio umesema nini? Ndio umemuongoza nini kusema jaa fi'lu madhin mabniyun ala al-fath, Zaidun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih? Ndio umemwambia uchaji au ikhlasi au kumcha Mungu au nini? Unashughulishwa kitu kidogo ambacho hakibebi hata nzi, kinakushughulisha cha nini? Lakini sasa hivi alhamdulillah tunao walio na uwezo wa kuwapeleka watu kwa Mwenyezi Mungu na irabu wanaziweza. Fanyeni kazi. Na hivi sasa ni mchana, napenda sana kuutoa mfano huu kwamba mchana ukifika kitandani na kina kunguni, unataka upumzike, kunguni huwezi kulala, unasema wacha niondoke hapa, laliki hapa. Kunguni anakuambia wewe nenda, lakini usiku utakuja. Ukilala utakwenda wapi? Kwa hiyo tutakutana usiku. Mchana mnaweza mkaondoka, lakini usiku mtakwenda wapi? Tutakutana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, jazakallah khair. Barakallahu fik. Inatosha inshallah, tukomba dua tu. Inatosha.